Dunia ina mengi hivi sasa. Kwenye mitandao kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vina trend, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikitrend lakini hakijapata uhakika wa ndani kabisa, lakini wanasema lisemwalo lipo, na stori hii hapa inamhusu Hamissa Mobeto pamoja na Diamond Platnumz. Na wote tunafahamu kwamba Diamond pamoja na Hamissa Mobeto wamekuwa kwenye saga kubwa sana au kwenye drama kubwa sana kuhusiana na mtoto wao, kuhusiana na malezi ya mtoto wao Dylan, na wamekuwa mara nyingi wakipelekana mahakamani na kusuluhisha kesi zao zinazohusisha malezi ya mtoto huyo. Na hivi karibuni kumetokea saga nyingine kwamba inasemekana kwamba Diamond ameshindwa kuweza, aliombwa fedha ya kuweza kumpeleka mtoto katika jando au tuseme kumhudumia mtoto kuweza kupitia taratibu zote za kijando, lakini Diamond ameweza kukataa kutoa hela hiyo ambayo inatakiwa itumike. Na watu wengine wanadai kwamba Hamissa Mobeto amekuwa akitaja kiwango kikubwa kiasi kwamba Diamond amekuwa akiona kwamba hii sio kuhusu mtoto tu, lakini pia Hamisa amekuwa akichukulia maslahi yake binafsi kuweza kujipatia kipato kupitia mtoto huyo ambaye walizaa pamoja. Na hivi karibuni sasa story hiyo inayotrend kwenye mitandao ikidai kwamba Hamissa Mobeto aliweza kuomba kiasi cha shilingi 600,000 ikiwa ni sawa na fedha ambayo ikiwa ni tofauti na fedha ambayo inatakiwa au kiwango kikiwa ni kikubwa sana kuliko kile kinachotakiwa kuweza kutolewa kwa mtoto huyo kwenda jando. Lakini kwa undani kabisa watu wanadai kwamba Hamissa Mobeto imekuwa ni tabia yake kumpiga vibomu Diamond kiasi kwamba Diamond amekuwa akikasirika sana na kuona kwamba huyu mwanamke ni kwamba anataka ajipatie kipato kupitia mtoto huyu, na hivyo kufanya Diamond apate hasira, na muda mwingine anakuwa anagoma kuweza kutoa pesa kama hizo, na badala na ndio maana mara nyingine huwa wanapelekana mahakamani ili kuweza kudaiana vitu kama hivyo. Na mara nyingi wanapokuwa kwenda mahakamani wanaenda wanasuluhisha na baadaye kesi inaisha na kwenda kunyenyuka tena. Na hivi karibuni ndio hilo linalotrend kwenye mitandao, bado halijafahamika ukweli wake kwa sababu Hamisa wala Diamond wenyewe hajawazungumza chochote. Je, watazungumza chochote kuhusiana na hili? Tuendelee kusubiri kwa kusubscribe hapa Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on kwa sababu hiyo ndo nafasi yako wewe ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Lakini pia unaweza ukatoa maoni sehemu ya comment ili kuweza kuniambia kama je, unahisi kweli Hamissa Mobeto ni mtu ambaye anachukulia advantage au anataka kujipatia faida kupitia mtoto wao Dylan ambaye wamezaa na Diamond Platnumz. Unaweza ukatoa sehemu yako, maoni yako sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta.